Katika mabadiliko haya yaliyotokea yaliyofanywa na serikali yetu kuanzia mwaka jana, changamoto mojawapo kubwa ya utekelezaji wa mitaala mipya na hasa baada ya kuanzisha mkondo wa masomo ya amali katika ngazi ya sekondari ilikuwa ni upatikanaji wa walimu watakaoenda kufundisha ili kuweza kuwafanya wanafunzi basi waelewe na waweze kumaliza elimu ya sekondari au elimu msingi ambayo sasa inakwenda mpaka darasa la 10 wakiwa ni wenye weledi wa kutosha. Kwa hiyo wizara ilituelekeza vyuo vikuu kwa sababu kwenye mtaala mpya walimu wa kufundisha sekondari wanatakiwa wawe wamehitimu chuo kikuu kinachotambulika na serikali. Kwa hiyo vyuo vikuu vilielekezwa kuanza maandalizi ya kuandaa mitaala na kufundisha walimu hao wa masomo ya amali. Sasa sisi Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, kama ilivyo kawaida yetu, sisi ni watu wa kutangulia. Kwa hiyo leo nataka kuchukua hii nafasi kueleza umma kwamba chuo chetu kimeweza kutengeneza mitaala 6, tumewakilisha kwenye tume yetu ya vyuo vikuu, wameiangalia, wameridhika na wameweza kutupa sasa kibali cha kuitangaza hii mitaala ili mwaka huu wa masomo unaokwenda kuanza mwezi Novemba tuweze kuanza kutekeleza hii mitaala. Tumetengeneza mitaala 6 inayoendana na weledi mkubwa wa chuo chetu, na niombe kutaja hii mitaala. Wa kwanza tumetengeneza mtaala kwa Kiingereza unaitwa Bachelor of Crop Production with Education. Kwa hiyo hapa tunakwenda kuwafundisha walimu watakao kwenda kufundisha kilimo katika mashule yetu. Lakini mtaala wa pili ni Bachelor of Textile and Clothing with Education. Katika mtaala ambao umetengenezwa na wizara yetu ya elimu, kuna masomo upande wa amali yanayohusu ushonaji, lakini vile vile na mitindo. Kwa hiyo sisi kama Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo tumekuwa tunafundisha haya masomo, tuna weledi mkubwa. Kwa hiyo tumeamua kuanzisha hiyo program. Nirudie kuitaja, Bachelor of Textiles and Clothing with Education. Lakini program yetu ya tatu ni Bachelor of Horticulture with Education, kwa sababu mitaala yetu vile vile ya sekondari imeweka somo mahususi, somo la mboga mboga na shughuli za bustani. Kwa hiyo na sisi kama Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo tuna weledi wa muda mrefu kwenye hili eneo. Kwa hiyo tukaona ni vizuri basi tuanzishe program ya kuwafundisha walimu watakaoenda kufundisha somo hili katika shule zetu za sekondari. Mtaala wa nne ni Bachelor of Nutrition and Catering with Education. Na hili ni eneo lingine mahususi ambalo mitaala yetu ya sekondari imeainisha kwamba wale wanafunzi watakaopenda wataenda kuchagua huu mkondo ambao utakuwa ni walishe na shughuli zingine zinazohusika na vyakula. Kwa hiyo sisi hili eneo na sisi tunalo weledi miaka mingi. Tumekuwa tukifundisha degree ya nutrition katika chuo hiki kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tumeona ni vizuri na hili eneo nalo tujielekeze huko ili tuweze kusaidia shule zetu zipate walimu wenye weledi. Lakini mtaala mwingine ambao tumeuanzisha ni Bachelor of Aquaculture with Education. Huu ni wa ufugaji wa viumbe maji, lakini tukiweka mkazo sana kwenye ufugaji wa samaki. Na hili eneo sisi kama chuo na lenyewe kwa muda mrefu kwa kweli tumekuwa tunafundisha vijana wetu wanaotoka chuo hiki wanakuwa na umahiri kwa kweli ambao unatosha ama kwenda kujiajiri au kwenda kwa waajiriwa bora. Kwa hiyo tumeona ni vizuri vile vile tuanzishe bachelor ya masomo ya walimu kwenye hili eneo la aquaculture, na lenyewe tumeanzisha. Lakini la mwisho vile vile tumeanzisha mtaala ambao ni Bachelor of Livestock Production with Education. Kama tunavyofahamu kwamba kumewekwa mkazo sana kwenye mitaala yetu ya sekondari kuhusu shughuli za ufugaji, kwamba tunaweza sasa tukawafundisha vijana wetu wanapomaliza elimu yao ya msingi, yani elimu form 4 ya sasa, wawe na weledi wa kuweza kwenda ama wakawa wafugaji wao wenyewe, ama wakawasaidia wazazi wao, ama wakawa waajiriwa kwenye hili eneo. Kwa hiyo sisi kama chuo, hili ni eneo kwa kweli hatuna mpinzani. Ni eneo ambalo tumekuwa tukilifundisha toka chuo hiki kimeanzishwa. Kwa hiyo vile vile tukafanya uamuzi kwamba ni vizuri sasa tuanze kufundisha walimu wa kwenda kufundisha vijana wetu kuhusu mambo yote yanayohusu ufugaji wa wanyama mbalimbali. Na niongeze kwamba chuo chetu kimejiandaa vizuri Kwa ajili ya kufundisha hizi program. Tuna mashamba ya samaki, mifugo, lakini mashamba ya mazao, yani mazao vipando. Tuna shamba la bustani kubwa, lakini vile vile kwenye textile sisi tuko na studio kubwa kwa ajili ya ushonaji wa nguo, lakini pamoja na vifaa vitokanavyo na mazao ya ngozi. Kwa hiyo walimu wanaokuja kuanza kusoma katika chuo chetu wategemee kwamba sio tu watasoma kinadharia, lakini watasoma vile vile kwa vitendo, ili waweze kuiva, na wakitoka hapa watakapoenda kuajiriwa kule mashuleni, basi wanaweza nao kupeleka utaalamu unaokidhi. Na wakati nasema haya, nichukue hii nafasi sasa kuwakaribisha vijana waliomaliza kidato cha sita, vijana ambao wamemaliza diploma, lakini wazazi kuwashawishi vijana ili waingie kwenye tovuti ya chuo chetu, kwa sababu hizi kozi tayari tumeshazitangaza, waweze kuomba hizi kozi wale ambao wanataka kuwa sehemu ya walimu wa nchi hii, hasa katika eneo hili la masomo ya amali.
Fursa kubwa ni upande wa ajira, kwa maana kuajiriwa na kujiajiri, kwa sababu serikali ndio imeanza na mkondo huu na shule za amali zinatarajiwa kuongezeka kwa wingi, ikiwemo kwenye mkondo huu wa kilimo. Kwa mfano sisi kama chuo kikuu tunaisimamia shule ya sekondari Mafiga iliyoko hapa Morogoro, ambayo ndo tumeanza na tunategemea itafanya kwa mafanikio makubwa, na hii itakuwa chachu ya uanzishaji wa shule nyingine za amali nchini ambazo zote hizi zitahitaji walimu, na walimu wake wengi wao ndo hawa ambao tutawaandaa hapa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Lakini mitaala yetu kama tulivyosema, sehemu kubwa ni mafunzo kwa vitendo. Kwa anajifunza ualimu, lakini anajifunza kwa vitendo zile stadi zenyewe za kilimo. Kwa hiyo ukiacha kuajiriwa, hata yeye mwenyewe bado anaweza akajiajiri, kwa sababu atakuwa na stadi za kutosha ambazo anaweza kutumia kuanzisha miradi mbalimbali, iwe ya kilimo, iwe ya mifugo kwa upande wa samaki, au iwe kwa upande wa wanyama wanaotembea, au iwe kwa upande wa kilimo cha bustani na kadhalika. Fursa ni kubwa ambayo yeye bado anaweza kujiajiri. Kwa fursa kubwa ni hiyo kwamba kuna eneo kubwa la kufunguka la upande wa shule za masomo ya amali ambazo zitahitaji walimu, lakini kwa zile stadi hawa walimu wa tarajali ambao tutawaandaa hapa chuoni wakihitimu watakuwa na stadi za kutosha za kujiajiri.